E bana, hivi tunavyoongea tayari Zuchu amewasili Zanzibar, na hii si mara ya kwanza ya Zuchu kwenda Zanzibar mwaka huu wa 2024, na hisi ni mara tatu, mara nne, mara tano hivi Zuchu tayari ameenda Zanzibar. Kuna kipindi ambacho alienda na msanii Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Na of course kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa, Zuchu ni mtu ambaye amezaliwa Zanzibar, amesoma Zanzibar baadhi ya shule na baadaye moja kwa moja akaenda Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha, na hadi sasa hivi ni mtu ambaye anaishi Dar es Salaam. Hivyo Zanzibar ni sehemu ambayo anakwenda tu kusalimia ndugu na jamaa na kwa ajili ya show za hapa na pale. Sasa mwaka huu mwezi wa 5 Zuchu alienda Zanzibar, na kuna kitu ambacho Tanzania waligundua baada tu ya Zuchu kufika Zanzibar, na watu wengi wakasema Zuchu usirudie tena kufanya jambo hili. E bana, mwezi wa 5 Zuchu alipofika Zanzibar pale hakukanyaga kabisa nyumbani kwao. Hili ni jambo ambalo kila mmoja alisema Zuchu sasa hivi ni kama anadharau fulani hivi na vitu kama hivyo. Unajua sasa hivi Zuchu ana hela nyingi sana, hivyo akienda Zanzibar moja kwa moja anafikia hotelini baada ya kufikia nyumbani kwao na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wakasema hii tabia si nzuri, Zuchu ilibidi akifika Zanzibar moja kwa moja aende nyumbani kwao ashinde pale alale na vitu kama hivyo. Lakini Zuchu kipindi kile mwezi wa 5 alifikia kwenye hoteli na Watanzania wakamsema sana kwamba Zuchu, hii si tabia nzuri nyumbani, hata kama siku nzuri jitahidi sana kuonesha heshima. Ukifika nyumbani basi lala nyumbani na vitu kama hivyo. Lakini unafika Zanzibar ambapo ndo nyumbani kwenu, lakini cha kushangaza zaidi haulali nyumbani kwenu na unaenda kulala hotelini. Sasa kuna watu wengi walimsema sana Zuchu kuhusiana na jambo hili hapo la kufikia hotelini wakati hapo hapo ni nyumbani kwao. Na this time Zuchu ameenda Zanzibar. Ameenda Zanzibar siku ya jana hapa, na kuna video mbalimbali ambazo ametupostia na vitu kama hivyo. Sasa uzuri wa Zuchu ni mtu ambaye hana siri kabisa. Ametupostia namna ambavyo ameondoka Tanzania, Dar es Salaam, na hadi alipofika Zanzibar pale alipopokelewa na vitu kama hivyo. Lakini cha kushangaza zaidi, bado Zuchu anatupostia video akiwa kwenye hoteli. Hapa ni video inaonyesha Zuchu akiwa kwenye elevator na anaelekea chumbani kwake hotelini, na inaonyesha wazi kabisa kwamba Zuchu amelala hotelini. Sasa watu wengi wanasema Zuchu kweli anashindwa kulala nyumbani kwao, na zaidi zaidi anaenda moja kwa moja kulala hotelini. Na hili ni jambo ambalo Watanzania wamekuwa wakiongea mara kwa mara. Si jambo ambalo limeongelewa mara moja, ni jambo ambalo limeongelewa mara kwa mara, na Watanzania wengi sana hawapendezwi na tabia hii hapa ya Zuchu ambayo anaifanya. Lakini Zuchu ni kama anaonyesha kutojali kabisa na anaendelea kulala hotelini na vitu kama hivyo. Basi unatazama vizuri kabisa hii hapa video inamuonyesha Zuchu akiwa hotelini, na watu wengi wanasema pengine Zuchu anaamua kufanya hivi kwamba kulala hotelini kwa sababu pengine nyumbani kwao hajakutengeneza vizuri. Unajua bwana, huko mjini mtu anaonekana ana pesa nyingi sana, ana nyumba nzuri anaishi, ana drive gari kali kabisa, lakini nyumbani kwao ni kama bado hawajajijenga vizuri kabisa. Na hilo ndio jambo ambalo Watanzania wengi sana wanahisi kwamba pengine Zuchu hajatengeneza vizuri nyumbani kwao, ndio maana akaenda Zanzibar basi moja kwa moja analala hotelini na haendi nyumbani kwao. Hili ni jambo ambalo kila mmoja anasema Zuchu si vizuri, jitahidi sana kuwa makini, na kama hujaanza kutengeneza nyumbani basi anza sasa hivi utengeneze nyumbani kupendeze na mambo yawe hivyo. E bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali.